Of farmers and leaders from Uasin Gishu County want the Ministry of Agriculture to announce the buying price of this season's maize as they prepare to harvest. The farmers have asked the government through the Ministry of Agriculture to also increase the prices of maize and wheat from what it was the last season. They are decrying increased cost of production due to the increase of fertilizer and fuel prices this season.
Serikali kiongozwa na waziri wetu wa agriculture, tunajua ya kwamba sasa hivi tuko katika msimu wa kuvuna. Tutavuna mahindi, tunataka mtutengenezee bei ya mahindi ikuwe mzuri, kwa sababu sisi kama wakulima tunaumia. Tunajua kwamba mbolea imekuwa very expensive na mambo ingine yote ya ukulima kama mafuta mmeongeza. Kwa hivyo pia tunaomba tuongezewe bei ya bidhaa zetu ili tuweze kufaidika tunapofanya ukulima.
Tunajua our deputy president ni mkulima, tunajua viongozi wetu wengi sana ni wakulima, na kama kuna jambo ambayo itapatiwa kipaumbele zaidi ni mambo ya ukulima. Na apart from ukulima wa mahindi, tumeambiwa kuhusu ukulima ya avocado, coffee, kahawa na hizo zingine. But upande wa mahindi tunaomba na tuta make sure na tutapigania zaidi na zaidi sana mbegu ya mahindi. Bei imeenda chini na wakulima wanapata kwa bei ambayo ni bora zaidi kuliko ambayo iko saizi.
Tufanye diversification, tutoe hiyo biashara ambayo iko town ikuje huko nyumbani. Sasa ndio nikakuja tukajenga weighbridge hapa ili isaidie wakulima kutoka eneo kubwa ya hapa Nandi, upande wa Turbo na hii sehemu ya Kenya, ili wakulima wanapovuna mazao yao wanataka kuuza, wanaleta hapa, kwa sababu kutakuwa na wafanyabiashara ambayo wanakuja kununua mahindi.
After a protracted quest to get Kenyan citizenship that dates back to the pre-independence Kenya, the Shona community in the country